Binti Sayuni furahi sana, e binti Yerusalemu piga kelele. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu.
Anakuja mfalme wa wafalme ulimwenguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetabiriwa na manabii wa kale. Anakuja nchini Tanzania kuikomboa nchi ya Tanzania kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Yesu Kristo mfalme wa wafalme wa Tanzania, jiandaeni kumlaki mfalme huyu, mfalme wa amani. Atazaliwa katika mji wa Bethlehem, naye atatuletea ukombozi, naye atatupa uzima wa milele. Ni kipindi maalumu cha nyimbo za Majilio, ulimwengu mzima ukiwa katika tafakari kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni wakati wako, ni wakati wangu kujiandaa na tukio hili takatifu, tukio la rohoni la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Naamini na wewe hapo mtazamaji wangu unajiandaa tukio hili tukufu la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Vipi maandalizi yako hapo kiroho jamani? Ulishatubu dhambi tayari? Mimi nishatubu jamani tayari, nishatubu dhambi zangu tayari. Ndio maana naimba na kutangazia habari hizi kwamba Mwokozi anatakiwa atakapokuja ulimwenguni aje atukute tuna roho safi, tumlaki katika weupe wa roho. Ni wakati wa kutoa takataka zote zilizojaa katika mioyo yetu, tuzitoe ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa. Hakika basi waimbaji wanaimba vizuri kabisa. Naitwa jina langu naitwa Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha kijana kabisa Dickson Donatus. Ndio kwa pamoja tunakuletea habari njema ya kuzaliwa kwa Mwokozi ulimwengu katika majilio haya. Yesu tunamsubiri azaliwe ili tupate ukombozi kamili. Waimbaji na wanaojulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Kizito kutoka parokia Makuburi hapa jijini Dar es Salaam wanakuja na wimbo mzuri kabisa, anasema tushukie Masia, tushukie Masia, ututoe katika dhambi.
Njooni na furaha enyi wa imani, kwa maana Kristo Bwana kazaliwa. Njooni tumwabudu mjumbe wa mbinguni, kwani kaja kwetu atuokoe, kutupatanisha sote na Mungu. Njooni na furaha enyi wa imani, kwa maana Kristo Bwana kazaliwa. Njooni tumwabudu mjumbe wa mbinguni, kwani kaja kwetu atuokoe, kutupatanisha sote na Mungu. Acha utukufu juu mbinguni na enzi yake, kavaa ubinadamu kwa ajili yetu sisi tupone. Acha utukufu juu mbinguni na enzi yake, kavaa ubinadamu kwa ajili yetu sisi tupone. Waimba malaika juu mbinguni, waimba,
Wanashangilia na kusifu
waimba malaika juu mbinguni, waimba,
nasi na tuimbe kwa furaha.
waimba malaika juu mbinguni, waimba,
Wanashangilia na kusifu
waimba malaika juu mbinguni, waimba,
nasi na tuimbe kwa furaha.
waimba malaika juu mbinguni, waimba. Mamajusi waja toka mashariki, nyota ya Sayuni furahi sana. E binti Yerusalemu, piga kelele. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu.
Furaha kuu inakuja ulimwenguni. Furaha kuu inakuja nchini Tanzania. Furaha kuu inakuja nchini Kenya. Furaha kuu inakuja nchini Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda na Afrika nzima na ulimwenguni kote. Furaha kuu inakuja kufunikiza ulimwengu. Ni tukio kuu la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, kuzaliwa mfalme wa wafalme. Hili ndio tukio pekee lilisubiriwa na vizazi vingi sana, lakini hawakuweza kuliona. Lakini kizazi hiki cha karne 21 linaona tukio hili la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, ambapo tuliahidiwa na Mwenyezi Mungu katika bustani ya Eden kwamba atamtuma mwanawe pekee kuja kuukomboa ulimwengu huu kutoka dhambi na mauti, baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi katika bustani ya Eden. Hakika mtazamaji wangu, furaha hii usikubali kupita hii furaha kuu katika mwezi huu wa 12. Furaha hii isikupite. Furaha hii haijalishi uko katika hali gani, una maisha magumu, una maisha ya furaha sana, basi furaha kuu ikaribishe katika nyumba yako, nao utapokea muujiza wako katika Krismasi hii. Waimbaji wanajulikana kwa jina la kwaya ya Kristo Mfalme kutoka kanisa Anglikana hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam, watakuja na wimbo mzuri sana, wanasema furaha kuu inakuja ulimwenguni. Watu wa jijini Arusha mmeamkaje? Mnaona mwetazama TBC Arusha, eh? Hiki ni kipindi maalum cha Majilio. Vipi maandalizi ya Krismasi? Watu wa Arusha, najua mnajiandaa na Krismasi. Wafukuzeni wageni Arusha, wamejaa hapo. Wageni hao wafukuzeni ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa katika roho zetu. Waimbaji ni hapo hapo jijini Arusha, wanajulikana kwa jina la Kwaya Injilisti Arusha mjini kati. Wanasema amri ilitoka kwa Kaisari Augusto, watu wote wakahesabiwa.
Furaha kwa ulimwengu, Bwana anakuja. Weka tayari
Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Betlehemu. Wageni walikuwa ni wengi, nafasi haikupatikana. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Ukweli ni mwanzo wa kupata ukombozi jamani. Mungu wetu pendo lake ni kubwa. Yaliyoandikwa ni kweli yameshatimia. Mtoto tumepewa na jina lake ndiye Imanueli. Maana yake Mungu yupo kati yetu, ni habari njema kabisa. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Betlehemu. Wageni walikuwa ni wengi, nafasi haikupatikana. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Mamajusi wachunga waongozwa na nyota, furaha, mwanga wake wapendeza kabisa. Wasifu kwa nyimbo za shangwe, nao malaika waimba kwa furaha, kwa kuwa Yesu ameshazaliwa. Yeye ndiye mkombozi peke yake, ameshuka kutoka juu. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Betlehemu. Wageni walikuwa ni wengi, nafasi haikupatikana. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe.
Tunaendelea na kipindi maalum cha nyimbo za Majilio. Naelekea hadi katika jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza mwamishagamula. Vipi maandalizi ya Krismasi jiji la Mwanza? Mmeshawafukuza wageni, fukuzeni wageni jiji la Mwanza, Yesu Kristo apate nafasi ya kuzaliwa. Na uimbaji watatoka hapo jijini Mwanza wakijulikana kwa jina la Mwanza Town Choir, watakuja na wimbo unasema katika Uyahudi. Tabora, mmeamkaje hapo Tabora, mkoani Tabora? Tabora mwaitazama TBC. Vipi Tabora wageni? Wageni bado wamejaa katika nyumba zenu. Tabora, wafukuzeni wageni. Mfalme wa wafalme Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyetabiriwa na manabii wa kale, anakuja katika mkoa wa Tabora. Akikuta wageni wamejaa, atalala wapi mtoto Yesu?
Fukuzeni wageni mjini Tabora hapo. Tabora, mkoa Tabora, muwafukuze wageni wote ili Yesu Kristo apate nafasi ya kuzaliwa. Nipo jijini Dodoma, Mbukwenyi Dodoma. Christmas inakuja Dodoma. Mfalme wa wafalme Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetabiriwa na Nabii Isaya anakuja katika jiji la Dodoma na atazaliwa katika jiji la Dodoma. Lakini naliona jiji la Dodoma limejaa wageni. Kila nyumba kuna wageni hapo. Mbona hamwafukuzi wageni? Yesu akizaliwa atapata nafasi kweli ya kuzaliwa Dodoma? Jamani, wafukuzeni wageni jijini Dodoma ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa anapokaribia, anapokuja Mwokozi wa ulimwengu, apate nafasi ya kuzaliwa katika familia yako, katika roho yako. Hakika mtazamaji wangu, huyu anayekuja ni mfalme, nasi tunamkaribisha kwa shangwe kubwa, ndiye atatuletea furaha. Tena sio furaha tu, tunaambiwa kwamba inayokuja ni furaha kuu kutoka juu mbinguni. Mwimbaji mmoja yule kwa jina la Limo, kijana Limo, atakuja na wimbo unasema Shimangamanga, Jingle Bell, Jingle Bell. Wimbo huu mtazamaji wangu unaimbwa na ulimwengu mzima, basi utaweza kufurahia sasa ukiuona wimbo huu ukiimbwa katika utukufu mkubwa na kijana huyo Limo kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, na waimbaji wengine wataweza kufuatia.
Kenjoramia ne haunjiwie morichuai worejijo ujawaiyama imanana mpeo monenyi Bethlehem sindenyi wose Shimanga shimanga shamanze kapo.
Ili tupate okoka. Tushangilie, Haleluya, tushangilie, haleluya, tushangilie, amekuja ili tupate okoka. Tushangilie, Haleluya, tushangilie, haleluya, tushangilie, amekuja ili tupate okoka. Tushangilie, Haleluya, tushangilie, haleluya, tushangilie, haleluya, amen.
Dunia shangilieni, ulimwengu shangilieni, anakuja Mwokozi wa ulimwengu tuliahidiwa na manabii wa kale tangu zama, akiwemo Nabii Isaya kwamba anakuja mfalme ulimwenguni kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Yesu Kristo mwana pekee wa Mungu anakuja nchini Tanzania. Vipi maandalizi wa Tanzania wenzangu, mnajiandaje kumpokea mfalme? Hata kule Kenya naona kutoka Mombasa hadi Kisumu, maandalizi vipi huko jamani ya Krismasi? Kampala kule Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo kule, Afrika nzima na ulimwenguni kote TBC inapopatikana, maandalizi ya kumpokea mfalme mmeshaanza. Pambeni njia, pambeni nyumba zenu, wekeni miti ya Krismasi popote popote mlipoiweka, itoweni sasa, safisha pale, pamba na zile taa zimeremete pale kumpokea mfalme. Tubuni dhambi, tutubu dhambi. Tunaambiwa kwamba tutubu dhambi ili Yesu apate nafasi ya kuingia katika familia zetu. Hakika mtazamaji wangu, hii ndio habari njema ninayokuletea siku hii ya leo katika kipindi hiki cha nyimbo maalum za Majilio. Nipo jijini Dar es Salaam, waimbaji si wengine hujulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Kizito. Kwaya Mtakatifu Kizito wanakuja na wimbo wanasema, tazameni Bwana atakuja kama shujaa. Bwana atakuja kama shujaa, mtazamaji wangu, kuja kukomboa ulimwengu huu. Ni aheri yangu, ni aheri yako, ungekaa tayari kumpokea kwa kufanya maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kimwili. Zawadi usisahau jamani, tuwatazame waimbaji hawa.
Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Naye atatawala, naye atatawala, atatawala kwa mkono wake, naye atatawala, naye atatawala kwa Atatawala kwa mkono wake Bwana Mungu atatawala.
Furahi binti Sayuni, furahi sana. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa ulimwengu. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu. Hakika mtazamaji wangu, anakuja mfalme wa ulimwengu Yesu Kristo. Anakuja nchini Tanzania, anakuja nchini Kenya, anakuja nchini Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Afrika nzima na ulimwenguni kote tauona utukufu wake. Hakika mtazamaji wangu, ingekuwa heri leo ukaisikia sauti hii kwamba anayekuja ni mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Yeye hachangamani na dhambi kamwe. Tunaambiwa kwamba tuwafukuze wageni waliojaa katika nyumba zetu ili Yesu Kristo aweze kupata nafasi kuzaliwa katika Krismasi hii. Jamani, vipi maandalizi ya Krismasi? Lakini Watanzania najua wengi mnajiandaa kuelekea huko mlikozaliwa, wengine wanataka kuelekea safari kwenda Moshi kwenda kula Krismasi. Maandalizi ni sasa. Wengine wanataka kwenda Njombe, Mtwara, wanataka kwenda Bukoba kule. Watu maandalizi ni sasa. Nunueni na zawadi. Wengine wanataka kwenda Mwanza kule. Jamani, fanyeni maandalizi wa Tanzania. Sherehe ni wakati huu kujiandaa na tukio hili kubwa la kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni tukio kubwa na la pekee. Kwa hiyo nunue zawadi nyingi kwa ajili ya wahitaji. Kuna akina mama ya wajane, kuna watoto yatima, kuna wazee wasio na watu wasiojiweza. Hizo zawadi zinatakiwa zipelekwe, na huyu ndio mtoto Yesu wenu ambaye mnaenda kumtolea zawadi. Huyu ndio mtoto Yesu wenu. Hawa watoto yatima ndio mtoto Yesu, akina mama wajane ni mtoto Yesu huyo. Kwa hiyo hakikisha umefunga furushi la zawadi kwa ajili ya mtoto Yesu. Na zawadi hizo, mtazamaji wangu, uangalie sana, usije ukatoa zawadi kuukuu. Zawadi kuukuu kwa mtoto Yesu itakuwa ni sadaka dhaifu. Piga picha wangu Dickson anatazama hapa kwa makini, nakwambia Dickson, unapotoa sadaka hakikisha sadaka yako unaitoa inaumiza roho yako. Ninaamini kwamba umebarikiwa na kipindi cha leo cha sio Tumwimbie Bwana. Hiki ni kipindi maalum cha nyimbo za Majilio, zikiinjilisha habari za kuja kwa mwana wa Mungu ulimwenguni. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana na kijana mahiri katika jina la Yesu, Dickson Donatus. Kwa pamoja tunakutakia baraka zake Mwenyezi Mungu na uwe na maandalizi mema ya sikukuu ya Noeli. Majilio kwako yawe baraka tele. Asante, na Mola akiridhia tuonane tena Jumapili ijayo. Asanteni na muwe na Jumapili njema. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu.
Furaha kwa ulimwengu, Bwana anakuja. Weka tayari makao, usijechelewa. Kila moyo umpokee, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe